Alright, tunaendelea mbele mtazamaji wa EastAfricaTV. Kama ndo kwanza umeungana na sisi, hii ni Dadas na unatazama sasa hivi live kupitia EastAfricaTV. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe our YouTube channel EastAfricaTV. Nenda Instagram pale andika EastAfricaTV, pale ndo sehemu yako ya kujiachia wewe mtazamaji, achia maoni yako ya kutosha, lakini lazima ufollow page yetu, itakusaidia sana kuwa updated kila siku. Pia Facebook EastAfricaTV, usisahau kulike uweze kutazama show live popote pale ulipo. Tunaingia rasmi kwenye mtukati, ikiwa leo ni Professional Monday, kuna topic muhimu sana ya wewe kusikiliza leo, lakini kabla sijaendelea na mtukati, nikwambie nilipoishia. Sasa namalizia, tunamalizia jamani.
Endelee.
Sasa hii inakuwa inawekwa wapi? Kwa sababu mfano kama taulo ya kike inakuwa ina kipaketi chake, hii unaweza uwezi tu kuiacha. Siri ya hii kubwa na muhimu sana ni kwamba this is life saving. Unakaa nayo miaka 5. Narudia, unakaa na hichi kikombe miaka 5. Ukiwa unakitumia, ukishatoa, ukimaliza, unamwaga ile hedhi yako, unakisafisha na maji ya moto. Ya kwamba unakisafisha sio kwenye sufuria jamani. Oho, mambo ya sufuria ni ya jikoni, achana na mambo ya sufuria. Unasafishia hapa hapa. Kidude chake hichi hapa, unaona, unaweka humu ndani. Ni kirefu. Unaweka maji yako ya moto, unafunika. Kwa hiyo inakuwa ina boil taratibu, sio kwamba inaiva, ila humu ndani inasafishika vizuri. Kwa hiyo ukikitoa tena inakuwa ni safi na salama kwa ajili ya kuvaa. Materials zilizotumika hapa ni plastic, ni material nzuri sana kwa ajili ya sehemu zako na haina rafiki, haina tatizo kabisa.
Rafiki kabisa. Mr. Moyo hapa inabidi ufanye mchakato watoto wako kule nyumbani, lakini pia wifi upate kumnunulia hii akaitumia.
Kikombe cha Hedhi Cup, waepukane na haya masuala ya kwenda miwasho na masuala ya kwenda sijui wapi.
Miwasho, mapele.
Hedhi Cup kikombe kinapatikana kwenye pharmacies, lakini pia kinapatikana kwenye supermarket kwa bei nzuri kabisa. Mnunulie binti yako, mke wako, dada yako, rafiki yako wa kike, uweze kumuokolea jahazi hili la kuingia gharama kila mwezi, akae na kikombe miaka 5. Namba za simu kwa mawasiliano zaidi, na kama pia unataka kuwa wakala, sikiliza kwa makini, ni 0762 90 97 95. Narudia 0762 90 97 95. Na Instagram wanapatikana kama Hedhi Cup. Yani mimi Hedhi Cup wananikosha. Alright, tunaingia kwenye mtukati, na mtukati wetu ya leo tunajadili kuhusiana na jinsi ya kufanikiwa kwenye biashara ukiwa pia ni mwajiriwa. Kuna watu ambao wameajiriwa kabisa, wako kazini, lakini wana biashara zao pembeni ama wana vitu vyao pembeni wanavyovifanya. Sasa unakuta mwingine ana base kwenye biashara, anasahau kazi, ameachishwa. Maana ana base kwenye kazi, biashara imekufa. Yaani kuna vitu ambavyo unashindwa kubalance, lakini tuko na mkombozi wa haya maswala, atatusaidia sana kutuelezea ni jinsi gani unaweza kumaintain kazi lakini pia ukiwa mfanyabiashara. Tuko na Ringo Mowo, yeye ni mfanyabiashara lakini pia ni CEO wa Rich.
Awesome Logistics.
Yes, karibu sana.
Asante.
Osami Logistic, mtu anakuwa anaelewa nini hapa?
Awesome Logistics ni kampuni ambayo inajishughulisha na biashara ya usafirishaji wa mizigo katika nchi za jirani, lakini pia tunadili na kuuza hizi heavy duty trucks na trailers.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Okay.
Tuende moja kwa moja katika topiki yetu ambayo tunasema jinsi ya kufanikiwa kwa biashara ukiwa ni mwajiriwa.
Kwenye mada yetu.
Afanye nini huyu mtu? Karibu.
Nilipata bahati pia na mimi kupita kwenye ajira. Nimefanya kazi takriban miaka 10 katika taasisi za fedha, nikianza kwenye position za chini mpaka kufika kwenye position za juu. Kwa hiyo nina experience ya kutosha kwenye swala la ajira takriban miaka 10, na pia mwaka 2018 nikawa nimetoka nimeingia kwenye biashara. Kuna kitu kimoja ambacho nafikiri watu inabidi wajue kwamba ni muhimu sana, au tunaweza kusema ni lazima mtu yoyote afanye biashara. Yaani kama hakuna mtu ananunua kwako, wewe uko kwenye hatari kwa namna yoyote ile, aidha kwa kiwango kidogo, cha kati au kikubwa. Kama hamna mtu ananunua kwako, wewe uko kwenye hatari. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kazi, lakini jitahidi sana uwe na kasehemu unafanya biashara, na kuna namna ya kufanya. Kila mwanadamu ameumbwa na kusudi lake, na kusudi zima sio tu kuishia kwenye ajira.
Kuishia kwenye ajira manake unaishia kwenye kutumikia ndoto ya mtu. Kila mtu ameletwa kwa kusudi la kwake mwenyewe kufulfill duniani. Na ili uweze kufanikiwa lazima utafute kwanza kusudi lako ni nini. Yaani umeumbwa purpose.
Purpose.
Umeumbwa kwa ajili ya nini? Na ukiweza kujua umeumbwa kwa ajili ya nini, hata unapokuwa kazini utakuwa unafanya kazi kwa kuangalia kusudi. Yaani the way unavyokuwa unajenga mahusiano na wateja wakati uko kazini, the way unavyokuwa unajenga mahusiano na wafanyakazi wenzio wakati uko kazini, the way utakavyokuwa una interact na kufanya kazi, yani utendaji wako kazi kwa ujumla utakuwa una reflect kuangalia nini kusudi lako baadaye. Kwa sababu kila mtu ana kusudi. Ni tatizo tu watu hawapendi kutafuta kusudi lao. Na ukiweza kujua kusudi lako ukalipata, chochote utakachokuwa unakifanya, chochote utakachokuwa unakiwaza, chochote utakachokuwa unakizungumza, utakifanya kwa makusudi ya kujenga au kujijenga baadaye kwenda kwenye kusudi lako.
Sasa
Whether uko kazini ama hauko kazini, utafanya vitu kwa makusudi kufata kusudi lako.
Unanikumbusha maneno ya imamu mkuu wa masjidi moja iko kule Upanga, anaitwa Sheikh Isa. Alizungumza hayo juzi tu hapa. Ehe. Sasa huyu mtu ambaye hajui kusudi lake sasa,
yupo yupo.
Tunamsaidiaje huyu mtu?
Yeye anajaribu biashara, anajaribu ajira, kila kitu anajaribu, yeye anajaribu.
Tunamsaidiaje huyu mtu?
Inabidi atafute kujua kusudi lake, na kitu rahisi cha kuweza kukusaidia kujua kusudi lako, unajua wote wanadamu sisi tumeumbwa na Mungu. Ukitaka kujua kusudi la hii iPad, na inabidi uende ukafuatilie kwenye manyo au kumuuliza manufacturer, kwa nini umetengeneza hii iPad, kwa nini umetengeneza hii peni, kwa nini umeweka hapa magnet, kwa nini? Kuna kusudi. Kila kitu kina kusudi lake. Sasa sisi kama wanadamu pia tumeumbwa na mtu, I mean tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo mtu sahihi au mahala sahihi pa kujua kusudi lako ni kwa Mungu pekee. Asikudanganye mtu, sio lecturer, sio professor, sio daktari, sio mzazi, sio mchungaji, sio shehe. Mtu sahihi au mahala sahihi pa kuuliza kusudi lako ni kwa Mungu, na Mungu anaongea na sisi kupitia njia mbalimbali, ndoto, maono, anatufunulia, au anaweza akatumia watu, au kuna kitu fulani unakuwa unakisikia kinakusukuma ndani yako kwamba wewe unatakiwa ufanye kitu fulani, wewe kuna kitu ndani yako unatakiwa ufanye.
Anaweza akatumia watu.
Sasa ule msukumo unakuwa unakupeleka kwenye kusudi lako. Yes, unaweza kuwa umeajiriwa, kwa mfano umeajiriwa hapa labda EastAfricaTV, unafanya kazi ukiliangalia kusudi lako, hawa watu ambao una interact nao, una picha kubwa ya baadaye kwamba labda una plani na wewe kufungua labda biashara aina fulani, unawezaje kutake advantage kumtumia dada hapa au kumtumia Maya hapa kwa baadaye? Je, anaweza kuwa mteja? Je, anaweza kuwa mfanyakazi? Au je, anaweza kuwa connection kwa ajili ya suppliers, vendors na vitu vingine kama hivyo? Unawezaje kutumia hawa watu wanaokuzunguka? Kwa ukiwa unafanya kazi, unakuwa unafanya kazi ukireflect picha yako kubwa ya baadaye, kusudi lako kubwa la baadaye kuweza kufulfill. Yes.
Sasa uwaga tunasema hivi, unapotaka kufanya biashara au kufungua kitu chako binafsi usiwe umeajiriwa, kwa sababu tuna imani ile unapokuwa umeajiriwa alafu ukafungua biashara yako, kuna sehemu moja utakwama. Kama sio huku ambako umeajiriwa, basi ni kwenye biashara yako. Na biashara yako ukimwachia mtu kama unavyojua, inaweza ikaharibika isifike pale ambapo wewe unataka. Sasa ufanye nini ukiwa unataka wewe mwenyewe ufanye biashara yako na ukiwa umeajiriwa?
East Africa founder wake ni nani? Ni Mengi, si ndio?
Ndio.
Yupo hayupo?
Hayupo.
Hayupo. Lakini biashara si inaendelea? Kwa ni concept ambazo watu wamejiwekea kwamba ili uweze kufanikiwa lazima uwepo kwenye biashara. Hiyo sio biashara. Biashara nzuri ni ile ambayo inafanikiwa na wewe haupo. Whether unaishi ama hauishi, hiyo ndio biashara. Na una uwezo kabisa wa kuanza biashara pasipo na uwepo wako. Cha msingi ni kujua nini unachokifanya na kutafuta watu wazuri waweze kusimamia biashara yako ili iende kwenye malengo ambayo umejiwekea. Sio lazima uwepo pale kwenye biashara. Hiyo inakuwa ni ajira nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaanza ukiwa umeajiriwa At the same time unafungua biashara yako. Cha msingi, tafuta mtu mzuri, mlishe na umshibishe malengo yako, alafu mtrain aweze kujua namna gani ya kufanya kazi pamoja na wewe, core values zako, vision zako, alafu mwachie wewe una monitor, unamwangalia na kumuongoza kufikia yale malengo ambayo wewe umekusudia kuyafikia. Yani
Sasa ndugu yangu, 10 kwa 1.
Hilo swali mwana utakalouliza bidi aje kulijibu, kwa hiyo mwachie.
Hao watu, mtu kama huyo unampa vitu vyote hivyo, unajikuta na kuacha solemba tayari, ndio ushampa mavisheni mamisheni yote, anakwenda kuanzisha ya kwake huko, wewe tena unabaki
Anakupiga bao.
Unakuwa wewe ndio umemfungulia njia.
bwabwiku kaa nyumba za wadudu. Huu si mtihani huu.
sasa kipi?
Vitu gani tuviangalie hapa?
Hilo Ringo utakuja kujibu hilo. Okay, tunaendelea mbele mtazamaji wa EastAfricaTV. Kwa hiyo kama ndo kwanza muungana na sisi, tupo kwenye Mtukati na tuko na Ringo Mowo. Alikuwa anatuelezea hapa, tunazungumzia kuhusiana na pale unapokuwa umeajiriwa alafu pia una biashara yako ya pembeni. Lakini tumejikuta tumezungumzia mambo mengi. Mwana ulimwachia swali
Nilimwachia swali atuambie ni mtu gani sahihi ambaye anapaswa kuaminika na kumpa hizi vision na mission kama alivyosema kwa ajili na malengo na makusudio ya biashara na kuanza kumsimamia afu afanye yeye akawa kama mtendaji.
kabla hajakupiga bao.
Unaweza kumpa mtu yoyote tu, utampa ma mission na ma vision na ma introduction.
Akufurahishe. My introduction ni yapi?
Huko huko.
Unaanza kutumia hata vizuri.
Okay, unajua kwenye biashara huwezi ukamwamini kila mtu. Sio tu kwenye biashara, hata kwenye maisha ya kawaida tu huwezi ukamwamini kila mtu, lakini cha msingi ambacho unatakiwa ufanye kama mfanyabiashara mwenye maono na ndoto ya kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, lazima utafute mtu ambaye kwanza, cha kwanza awe na uaminifu wa hali ya juu. Wapo ukiwatafuta, wapo wanapatikana. Ndio maana nyinyi mko hapa East Africa, si ndio? Na owners unaweza kukuta hawapo hapa, lakini wametafuta watu ambao wana high level of integrity, wana uaminifu wa hali ya juu. Cha pili, tafuta mtu ambaye ana high level of intelligence, yani ana ufahamu wa kiwango cha juu. Na naposema ufahamu wa kiwango cha juu simaanishi labda mtu amesoma sana. Ukiweza kumpata wa level hiyo is good, lakini mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri, mwenye uwezo mkubwa wa kuwa na ubunifu, kuona fursa na kuzipambania, kuzifata zile fursa ili kuweza kutimiza malengo ya biashara yako au kampuni yako. Lakini cha tatu, lazima awe mtu mwenye kujisukuma, hard working person, mtu ambaye ni mchapakazi.
Sio mpaka umwambie bwana fanya hivi, mbona hapa hivi, mbona hapo
Huyu no, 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 no. Huyo hafai. Hata kama amesoma sana lakini sio mwaminifu, alafu sio mtu wa kujituma, sio mchapakazi, huyo mtu hafai. Lakini pia anaweza kama amesoma sana, anajituma sana, sio mwaminifu, pia hafai. Lakini anaweza kuwa mwaminifu sana, hana competence, hana ule uwezo wa kudeliver, huyo mtu pia hafai. Kwa hiyo ukiweza kubalance hii vitu vitatu, unaweza ukamtrust na akapeleka biashara yako.
Biashara ikasonga huku wewe umeajiriwa.
Yes, lakini cha muhimu, unajua biashara nyingi unakuta watu wanaibiwa au zinashindwa kusonga mbele kwa sababu unakuta wale wamiliki wa biashara wanataka wakue wenyewe. Yaani biashara ikue, lakini wale ambao wamewaentrust kama wafanyakazi wabaki kuwa wa kawaida. Hapana. The best strategy ni kukua pamoja. Yaani kadri kampuni inavyokuwa na nyie mkue pamoja. Yaani umeingia leo kwenye kampuni huna gari, kampuni faida yake imekuwa, basi na wewe ufike level una gari, una nyumba, watoto wanasoma vizuri, na wewe umeanzisha kamradi fulani, na yule mmiliki wa biashara awe happy anapokuona wewe pia unafanikiwa.
Ugrow na wewe ugrow.
Ni wachache sana.
Lakini ukiwa na ile mindset kwamba mfanyakazi akifanikiwa kwamba anakuibia, that's very wrong.
Thubutu sogee kwinyo.
Very wrong. Na ukienda hivyo ni kweli utakuja kuibiwa, kwa sababu ukiwa unamkandamiza mwanadamu hajaumbwa kukandamizwa.
Kweli wanasemaga aliwazalo mjinga ndiyo linalomtokea. Asante sana ndugu Ringo kwa taimu yako, umezungumza mengi sana, lakini wakati ni ukuta, tukijilazimisha nao hapo utatoka manundu.
Kwa kweli.
Hatuna la ziada. Asante sana kwa taimu yako, na imani wakati mwingine tutakutafuta tena na tena kwa ajili ya kuja kutoa elimu hii, kwa sababu elimu ni endelevu, inatakiwa kutolewa kila siku, elimu haina ukomo.
Lazima.
Lakini kabla tujaondoka humu ndani, nataka nikukumbushe Najma, naomba unisindikize hapo kiwandani, alafu tupo karibu sana kiwandani hapa.
Mimi nasikia kiu. Yaani tuna raha.
Tuna yani na mguu tu unasindikiza, nikachukua katoni zangu 5, sendi na gari. Gari nimeacha huko. Kwa hiyo utanisaidia kubeba mai mgonjwa.
Utanisaidia kubeba, nitabeba mbili na wewe mbili, moja atanibebea maji ya Kilimanjaro mpaka kwenye gari jamani.
Nabebea mkono huu.